Tunaona sasa hivi mambo ya ugonjwa wa corona ulivyo na matatizo na magonjwa mengine yanavyotusumbua nchini. Tuna matatizo ya kiuchumi, hali ya umaskini inaongezeka, na jambo kama hili linazidi kuturudisha Tanzania nyuma ndani ya nchi, nje ya nchi ya Tanzania. Kimataifa tunaonekana Watanzania tuko kwenye ujima. Ni kesi ambayo kwa kweli sitaki kuingilia kwenye maudhui ya kesi, lakini tumeona ili haki itendeke, mawakili wetu waweze kuungana na wenzao, na Mwabukusi, wakili msomi Boniface Mwabukusi amekubali hili na wenzake watatu wataungana wa NCCR Mageuzi. Na tuombe sana sana tuangalie maslahi ya nchi kwanza. Hivi viporo vya awamu ya tano, narudia tena kwa kauli ya rais, na kwa kuwa alishakubali kwamba kuna watu wanabambikizwa kesi, na kuna zile kesi 147 zilizofutwa, na kuna kesi nyingine hata za polisi waliwaonya wasibambikie watu kesi. Ondokani na haya madhila ya ego ya kujiona nani mwenye kiburi zaidi, nani mwenye kushinda zaidi. Turudi kwenye meza ya mazungumzo, tuondokane na hizi kesi, tuangalie maslahi mapana ya kunyanyua uchumi wa nchi, tuangalie maslahi mapana ya haki za binadamu, tuangalie maslahi mapana ya sheria zetu, tuangalie maslahi mapana ya kuwa na katiba ambayo itasaidia Watanzania wote kwa maslahi endelevu ya mama Tanzania. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya solidarity hiyo, na tumeungana na viongozi wakuu, na tumeshaongea na wakili Kibatala, tumeshaongea na wenzetu ndani ya Chadema ili mambo yote haya tuyafanye kwa pamoja kwa maslahi endelevu ya taifa la Tanzania. Asanteni sana.
Jina vipi? Una mpango gani? Asante.
Kamanda, samahani bwana. Hatuna shida, hatuna shida, hatuna shida, hatuna shida. Tunaelewa.
Haya, kamera, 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 tuondoke.